BMG pamoja daima.
Naitwa Peter Maha, mhandisi migodi. Ni mratibu wa mradi wa makaa mawe Kiwira. Nashukuru mwaka huu kwa wafanyakazi wenzangu kuniteua kuwa mfanyakazi bora. Hii kimsingi imenipa chachu ya kuzidi kujituma na kuendelea kufanya kazi, na hata uzalishaji ambao tunaofanya katika mradi wetu wa makaa mawe inatuonyesha chachu kwamba tunahitaji kuzalisha zaidi, na hata lile soko la makaa ambalo tunazidi kuingia katika kuhudumia wateja, tuzidi kupambana katika kuhudumia wateja, na ile tija ambayo tunaitegemea kutoka ni mradi ikapate kupata yale mafanikio na yategemea. Kitendo cha leo kama hivi nilivyochaguliwa kuwa mfanyakazi bora, kimsingi imenipa chachu na inanipa nguvu zaidi kwamba niendelee kujituma zaidi, kufanya kazi kwa bidii zaidi, na ni hamasa kwangu na hata kwa wafanyakazi wenzangu vile vile imekuwa ni chachu ya kuona kwamba kazi nzuri yoyote ukifanya basi inatambulika. Kwa hiyo hii nawashukuru wafanyakazi wenzangu na ninaahidi kuzidi kufanya kazi kwa bidii.
Naitwa Deusdedith Magara, ni mkurugenzi wa rasilimali watu na utawala STAMICO. Tumefurahi kushiriki katika sikukuu za wafanyakazi duniani na kitaifa ambayo yamefanyika Mwanza. Kwa upande wa STAMICO tumeshiriki makao makuu kule Dar es Salaam, lakini tulikuwa na wawakilishi ikiwemo mfanyakazi bora pamoja na wawakilishi wa chama chetu cha wafanyakazi STAMICO pamoja na viongozi. Tumeshiriki kitaifa hapa Mwanza, lakini pia kuna wafanyakazi wa STAMICO ambao wako Kiwira na wao wameshiriki Mbeya. Kwa hiyo tuna wafanyakazi wa STAMICO Dodoma na wao wameshiriki kwa upande wa Dodoma. Tumefurahi na imetupa chachu, na hasa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan tumeyapokea na lazima tuyafanyie kazi sisi kama watendaji. Yale ni maelekezo ya moja kwa moja kuhusiana na namna ya kuboresha mazingira bora kwa ajili ya wafanyakazi, lakini kuondoa zile kasoro zote zilizokuwepo. Hayo yote ni maelekezo na ya kuzingatia. Na sisi kama STAMICO pia kwa kasi tunayokwenda nayo, tunakwenda na kasi ya kuendesha shirika kibiashara, kuweza kujiendesha kwa faida na hatimaye kutoa gawio kwa serikali ili na Watanzania wote waweze kufaidika na hii rasilimali ya madini ambayo shirika linashughulika nayo.
Na wasihi pia viongozi wa vyama vya wafanyakazi kuhakikisha wanawasilisha serikalini taarifa za unyanyasaji na udhalilishaji unaotokea kwenye maeneo yao au maeneo yao ya kazi ili hatua ziweze kuchukuliwa mapema. Kuhusu suala la vibali vya ajira za wageni, hili nilishalitolea maelezo wakati nikiwaapisha makatibu wakuu, lakini ninachotaka kusisitiza ni kwamba vibali kwa raia wa kigeni kisiwe kikwazo kwenye shughuli za uwekezaji. Vibali vitolewe kwa kuzingatia sheria, lakini pia kwa kuzingatia maslahi mapana ya taifa. Kama nilivyosema, nchi yetu inawahitaji wawekezaji wa ndani na wa nje ili kuchochea ukuaji wa uchumi. Serikali tunakusudia kuchukua hatua mbalimbali za kuboresha maslahi kwenye mwaka ujao wa fedha, yaani mwaka bajeti inayopitishwa sasa hivi. Niwahakikishie wafanyakazi wenzangu kuwa mwakani siku kama leo ninakuja na package nzuri ya kupandisha mishahara. Tutahakikisha tunapandisha mishahara ya watumishi ikiwemo kuongeza kima cha chini cha mishahara kwa sekta ya umma na sekta binafsi.
Tumefurahia sana hotuba ya mama na kwa namna ambavyo amesisitiza kuachana na unyanyasaji na ukatili katika sehemu za kazi. Kwa hiyo sisi kama WOTESAWA pia tunaendelea kutoa wito kwa waajiri namna gani waache kunyanyasa wasichana wao wa kazi na matokeo yao wawasaidie ili kufikisha ndoto zao.
BMG pamoja daima.